SHADUFF himself, lakini pia tuko na Sulleh ambaye anatu mchele according to text ambazo unacheki hapa, na ndugu yangu Gunshot pia ametokea after a very long time. Sema SHADUFF, nafikiri nataka kuongea na Sulleh kidogo, you know what I'm saying? I think ebu Adox nisaidie kwa hizi ma microphone. Pitishie Sulleh hii hapa, nafikiri inaweza make sense zaidi. Na Sulleh sema hata naye kuna mangoma zake zingine ambazo zinakuja bana huko Big Brand Records. We can't wait kuzisikiliza. Ni aje, ni aje?
Fit sana kabisa.
Kwa salama. Good to see you. Pale kwenye Big Brand Records wewe unahusika na shughuli kama gani?
Big Brand, kitu ya kwanza ni studio ambayo ni mzuri sana na inatoa quality.
Yeah.
Na mimi kama msanii ambao niko huko Big Brand, kazi yangu ni usanii, kutoa wimbo na pia kufanya advert.
Usanii, yeah. Commercials zile za voice na nini. Yeah, so wewe ni voice talent.
Ya pia kitu kama hiyo.
Nakubali sana. So far so good. SHADUFF amesema umerecord na wewe pia.
Yeah.
Umerecord kama ngapi ambazo zinakuja kudrop very soon? Sababu kama ngoma zenyu zita top countdown for the next kama 60 years, basi ni kama ngoma ni nyingi sana huko.
Ngoma ni kibao sana. Mimi nimefanya vibao kama vitatu hivi.
Yeah. Kuna yote ambayo utakuja kutupa very soon.
Very soon, very soon.
Yeah. We can't wait. Story ya mchele, hebu niambie kidogo before. Ani kanasikiliza saizi pamoja na warembo wangu wote wengi wa nguvu. Kwa mtaani wanashangaa huyu mkaka mbona atupangi.
Okay, story ya mchele, unajua kuna ambao wamenitangulia mimi maybe kimaisha ama kwenye ndoa.
Yeah. Yeah. Oh, yeah.
Ila mimi kama rafiki yao pia niko kwa laini tu, lakini bado lakini bado.
Yeah. This year pengine ama next year.
Mpango ya Mungu tu, acha nimwachie Mungu hiyo.
Nakubali sana. Hongera sana kwa leo kuja na SHADUFF for the first time. Nafikiri msanii akitembea na msanii mwingine inaonyesha sign fulani poa sana.
Asante.
Msanii ambaye anatembea peke yake, sidhani kama huo ni msanii, maybe ameblock kila mtu kwa WhatsApp na whatever.
Yeah.
So it's good to see you, na sisi tutakuwa very ready kupokea ngoma zako ambazo umetengeneza.
Na kweli.
Hata sasa hii kama uko na moja ya kitambo ambayo iko fresh, ukituachia sio mbaya.
Yaani unajua kitambo mimi nilikuwa naimba secular, alafu saizi kidogo nimepata njia nyingine.
Yeah.
So siwezi kuachia secular. Mimi nitafanya tu nitatengeneza tu njia zangu, alafu mimi nikuje niwachie hapo studio.
Sio mbaya.
Na.
Toka kwenye secular ukaingia kwenye gospel.
Yeah.
Influence ya big brand ama wewe mwenyewe ulihisi like it's about that time?
Mimi mwenyewe hisia zangu tu nimehisi ni vizuri nikifanya gospel ya.
Yeah. Gospel.
Kitu ambayo inanisaidia mimi mwenyewe, unajua.
That's good. That's good. We can't wait kuzisikiliza. Hizo za secular hata huwezi nipa mimi nisikie tu mtaani. I swear sita ziliko radio.
Hapana, sikuamini sana mimi.
Ziko online lakini.
Nilizitoa zote.
Yeah.
Yeah.
Inabidi tusubiri tu zile za gospel ambazo zinakuja.
Yeah, kutoka Big Brand, yeah.
Asante sana for your time. We can't wait kuzisikiliza.
Yeah.
Yo, Gunshot was good, man.
Yeah.
Karibia kabisa kwenye mic right now. Yeah, inabidi mwana akae, Gunshot.
Yo.
Inakuaje?
Freshi kabisa.
Kusalama? Long time. SHADUFF, mshushie mic kidogo huyo ndugu yangu. Uko fiti?
Kabisa bro.
Long time, long time sijakucheki bwana. It's been years since mimi na wewe tunaonana.
Kitambo man.
Lakini good to see you, good to see you. Uko na afya nzuri na kuna vibe ya kutosha kama kawa.
Yeah. Yeah.
Big brand kabisa ndo shughuli saizi. What's happening? Conversation ilikuwaje mpaka unaingia pale kwenye production na pia kwenye kutoa nyimbo?
Sijua SHADUFF na Shize tumekuwa nao for a very long time.
Yeah.
Wale ni kama mabrota, si mabeshte ama tunafanya biashara.
True story.
So tukakuwa tukibonga, walikuwa na hii ni kama dream, ni kitu wamekuwa kiwaza kutoka kitambo.
Yeah. Oh yeah.
Wajaanza ati wajaamka leo na wakafungua studio.
Yeah.
Kitu wamekuwa na plan, so tumekuwa tukikaa chini tunaongea, tunaangalia pia the best the quality hizo instruments za studio.
Yeah. Yeah.
Ma saving nini, Mungu mbele.
Yeah.
Mungu ni nani akufanya mambo yake.
Kafanya mambo.
Yeah.
So far so good, studio imesimama na wewe pamoja na wote ni producers ambao wako very close na Shize saizi, sababu naye anataka kujifunza pia the ropes around production na nini.
Yeah. Yeah, true.
Ni mwanafunzi ambaye anakaaje?
Shize.
Ni mwanafunzi ambaye anaelewa hata kama inabidi turudie hizi makicks.
Seme Shize naweza mdescribe tu na kitu moja ya give up.
Yeah.
Na production inataka mtu wa give up, mtu mwenye ako na hiyo yeah.
Ako consistent, yeah.
Na hiyo spirit yani, ni mtu anataka yani kujua.
Okay.
Yeah. So, ameshikashika so far.
Aendelee each and every day. Yeah.
Hayuko venye alikuwa siku ya kwanza.
So very soon maybe tutaweza kusikiza ngoma zake zenye yeye mwenyewe ametengeneza.
Yeah. Ameproduce mwenyewe, so itachukua time, but akikuwa sawa utaanza kusikia.
Yeah.
Mambo zake zinasikika hapa ya.
Good style. Sasa hizi umefocus na production ama na wewe pia unatoa ngoma zako?
Ya, nina ngoma zangu kibao sana, nimekuwa na muda mrefu sijaimba.
Yeah.
Nimekuwa nikifanya ma interior design, huko ndo nilihepea kiasi, so but I'm back. So nimerecord ngoma kibao sana sana, vile tu tumekaa chini na management tuone tutakuwa tuanze tupate mpangilio wa kurelease sasa ngoma.
Inabidi, wow. True story.
So soon wataona sasa ngoma zangu mwenyewe zikikuja kibao sana. Yeah.
Nice, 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 man. Thank you so much kwa kutokata tamaa kwenye hii ndoto ya mziki na production. I know how long kabisa umeanza kufanya production na mziki na kusimama na wasanii wengine.
Yeah.
We don't take that for granted. Nafikiri wewe ni yani kama legend fulani ama icon fulani ambaye ukimuona bado ako simple simple tu, ana relate na watu vizuri.
Yeah. Yeah.
So that's a very good thing ambao sisi kama watu ambao wanapenda mziki na Nakuru kiukweli lazima tukupe maua zako right now na mapema sana, unacheki.
Yeah. Yeah.
So it's a good thing.
Nashukuru sana bana.
Nataka sasa Kenya utaduru saizi, Gunshot, ni kwamba utatusuggestia mangoma zako noma sana ambazo inabidi tucheze saizi.
Yeah.
Maybe ni ya Shize, maybe ni ya Shaduff, maybe ni zako za msanii wa Nax Vegas tu. I want two of them peke yake.
Yeah, two.
Yeah. Two only.
Kuna yangu inaitwa Nyosha Mkono.
Yako gani? Nyosha mkono.
Yeah.
Okay.
Na kuna ya Shize nilimtengenezea ilikuwa inaitwa
The Lion himself. Free.
kuna unaweza cheza Free ya Shize ama ile nilimuundia inaitwa Nisaidie.
Nisaidie.
Yeah.
Back in the days sana.
Yeah.
Nisaidie imenikumbusha PC fulani hivi.
Tanifu.
And I know nyinyi ni wa gospel, so nikianza kuongea kuhusu madema hapo naweza choma, lakini
Yeah. Anaruhusiwa.
nice, tutakuja kuzipiga bana, tutakuja kubonga zaidi before tumalize kipindi.
Yeah.
So good to see you, lakini na thank you so much kwa kustick na hii dream ya kusaidia wasanii na wewe pia ufanye biashara zingine na kujisaidia at the same time.
Yeah. Thanks a lot, man. Yeah. Yeah. Wakuja.
Shaduff, turudi kwako sasa before tu ende kwenye short commercial break na tupige hizi ngoma mbili ambazo Gunshot amesuggest hapa. Amenikumbusha mbali sana na hiyo suggestion yake ya nisaidie. I remember the video, I remember dream ya Shize kufanya video, I remember ile cast ambayo ilikuwa pale na ule PC pia namkumbuka vizuri sana, yani ule ambaye ndo kama ni bibi ya Shize, something like that. Ule PC bado mnaongea naye, Shize bado anapiga naye ma story, mko kwenye circle bado?
Hapana, alichukuliwa. Ashaolewa. Ameondoka kwenye game.
Aliole.
Ashachukuliwa, ashapata, alipata wake.
Wewe sasa unapata wako lini bwana?
Tayari mimi ninaye. Ni naye.
Uko naye tayari.
Unajua Winnerman ni mshindi. Winnerman ni mshindi.
Kwa angle tofauti tofauti. We're going to talk about that tukirudi kabisa bana from the musical break. Shaduff bado iko hapa, tumecertify Winnerman already. If you got any question kabisa kumuuliza, cheza na namba ya SMS, cheza na namba ya simu tukusikize. Lakini extra extra vibes inakuja in a few. Trevor tayari yuko studio, so mafile zitafunguliwa sana. Tuingie sokoni kidogo. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama lote.